Shirika, tambua kitabu kupotea ni tatizo kubwa. Kwa kuwa kitabu kimepotea, endapo wakikipata kitabu watakisoma na siri zetu zitafichuka, zitakuwa hadharani. Hivyo sasa, kazi iliyopo kubwa sasa hivi ni kuhakikisha kitabu kinapatikana na wala si vinginevyo. Nisikilize sasa, kwa kweli jambo uliko ndani ya uwezo wangu, naomba uniachie nipambane nalo. Nitahakikisha hiki kitabu na hakikisha nakifunga. Hilo jambo na niachie. Nadhani wewe unaweza ukaondoka.
Kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho, eh. Ukijua utafanya nini? Oh, kwani unatafuta nini?
Ndiyo mke wangu.
Safi vipi?
Safi. Uko poa?
Niambie.
Anita, hivi kile kitabu wewe bado unakiona?
Ndiyo nakiona. Ina maana wewe mpaka sasa hivi bado tu ukiona?
Mimi sikioni. Unajua nini mke wangu? Unajua mimi kuna kitu sikielewi na ninashindwa kukutafsiri ni kuweke katika fungu gani. Hemo please, naomba leo nihakikishie kitu. Kama kweli unakiona hicho kitabu, naomba ukishike.
Kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho. Hivi kwani umeficha nini? Kurasa ya mwisho au kuna siri?
Karibu.
Asante sana chief. Kikweli chief, leo mimi nina furaha isiyokuwa na kifani.
Eh?
Yaani nina furaha sana. Nimeleta kitabu.
Unasema nini wewe?
Nimeleta kitabu.
Haya, leta, leta kione.
Haki ya Mungu. Dunia hii.
Leta, leta, leta kitabu, leta, leta kitabu. Hapa kwangu kuna wasiwasi, leta tu, leta. Tuko wawili tu hapa. Leta. Leta. Leta, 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 leta. Leta, leta kwangu hapa, kuna shida. Leta, leta. Nini hiki wewe? Uko sawa sawa wewe? Hiki ni nini? Nakuuliza uko sawa wewe? Hiki ni nini? Hiki ni nini? Come on. Anita. Anita. Anita! Mtolee takataka zako. Toa takataka hapo. Na usikanyage hapa, nisikuone tena hapo. Je, mchezo?
Kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho, eh. Ukijua utafanya nini? Oh, kwani unatafuta nini? Kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho, oh, kurasa ya mwisho, oh. Kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho. Hivi kwani umeficha nini? Kurasa ya mwisho au kuna Siri gani ndani ya kurasa ya mwisho?
Ina maana unaona mimi sina akili, sio?
Kurasa ya mwisho.
Usinitolee macho yako na kuuliza unaona mimi punguani? Kwani nilikwambia humu uweke nini?
Uliniambia niweke kitabu, lakini mimi nimekiweka.
Unikabidhi hicho kitabu.
Hiki hapa.
Kiweke humu. Sawa. Naomba unisubiri kidogo, nakuja sasa hivi.
Tena nina uhakika kabisa na akili yangu inaniambia nimekiweka kabisa.
Wewe unasababisha mimi naonekana majununi. Wewe shika uchafu wako. Ndio kiongozi, nimeitikia wito japokuwa ni wa ghafla. Hebu nijuze leo kuna nini tena?
Kuna jambo kubwa. Leo ndio siku yako ya bahati. Katika siku zako zote za bahati, leo ndio siku yako ya bahati. Nimefanikiwa kukifunga kitabu.
Wow. Kweli chifu?
Nimekifunga kitabu. Lakini haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Lakini kwa sababu nimekifunga kitabu, sasa itabaki kuwa siri yetu tu.
Mimi nitoe shukurani za dhati mzee wangu. Pamoja na yote haya, lakini pia nasema usinichoke, kwa sababu wewe pamoja na wanafamilia ndiyo sehemu ya mimi kufika hapa nilipofika, na bado nahitaji kuendelea mbele zaidi. Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Titus, Titus, Tito. Usiwe na shaka katika jambo lilikuwa gumu kwangu ni hili tu la kufunga kitabu. Sikiliza Titus, wewe jambo lilikuwa linaniumiza mimi ni hili tu la kufunga kitabu. Yaliyobaki yote kwangu ni rahisi. Mambo yote yatakwenda sawa sawa. Kila unachokifikiria kitakwenda sawa.
Kurasa ya mwisho. Hivi kwani umeficha nini? Kurasa ya mwisho. Au kuna siri gani ndani ya kurasa ya mwisho?
Mume wangu, kuna jambo halipo sawa hapa.
Kitu gani hicho kiko sawa mke wangu?
Kitabu nimekifanyia uchunguzi wa kina na nimegundua jambo lililojificha ndani yake.
Kurasa ya mwisho. Oh, kurasa ya mwisho. Kurasa ya mwisho. Yeah. Ukijua